Agasti 29 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kijiji cha Kizimkazi ndani ya visiwa hivi vya marashi ya karafuu Zanzibar.
Ni hoteli ya kimataifa kwa kweli, na sisi kama tour operators tumeipokea na tunajivunia kuwa na eneo ambalo sometimes tuna wateja ambao, excuse me, tuna wateja ambao wanatamani kufikishwa maeneo kama haya. Kwa kwetu tumefarijika na tumeona zoezi la wazi kabisa sasa la kuanza kuwaleta wale masuperstar celebrities, kwa maana wanaokuja nchini kwetu wanaotaka kufikia maeneo kama haya ambayo yanapatikana ukienda Maldives, ukienda Hawaii.
Kwa mfano sisi ambao tunapenda kulala kidogo, ukienda mahoteli mengine saa 4 mnafunga. Mimi nimepitiwa nikaamka saa 6, lakini nina njaa, nafanyaje hapa?
Tuna huduma ya room service 24 hours.
Kweli?
Yes. Kwa hiyo unaweza ukawa uko room umemiss dinner ukapiga simu. Kuna menu pia tunayo kule kule chumbani, kwa hiyo unachagua ni chakula gani unataka, unaletewa chumbani.
Ugali dagaa ndani ya Kwanza Resort Hotel ipo.
Yes. Hapa tuna option ya vyakula pia vya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaja unachagua kile unachotaka, tunakutengenezea.
Kwa nukta hii, wacha tuwape tu big up zao hawa watu wa Kwanza, kwa sababu pamoja na vyakula vya wageni kutoka mataifa ya nje, lakini hata vyakula vya Kiswahili hapa vipo. Umelalaje? Umeamkaje?
Oh jamani, kwa kweli namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu, kitanda changu chenyewe tu nilichokilala. Oh my God, sikutaka hata kuamka. Si nilikuwa mtu wa mwisho kula breakfast.
Saa 6 na nusu
Ndio nimekuja kwenye breakfast, can you imagine?
Mm.
Kwa hiyo kitanda ni kizuri, bafu maji mazuri, maji mengi kwenye bath table, nimeshawa vizuri. Yaani hapa sasa hivi nataka nikimbie nikaogelee pale kwenye bahari.
Hii hoteli nimeambiwa mimi ina zaidi ya vyumba 200 hapa tulipo leo, na ndio inafunguliwa. Na nikauliza kwa nini imeitwa Kwanza? Kwa sababu akasema ni hoteli ya kwanza kwa hapa Kizimkazi ya aina hii. Kwa huyu mwekezaji ni hoteli yake ya mwanzo, ana hoteli zaidi ya 17 duniani, lakini ni hoteli yake ya kwanza kabisa Zanzibar, na ni hoteli yake ya kwanza kabisa nchini Tanzania. Nyingine ziko Egypt, hoteli zake nyingi ziko nchini Egypt, mwekezaji huyu. Kwa hiyo leo mimi napata faraja kubwa sana kuona kwamba na Kizimkazi ilikuwa remote area, zamani ilikuwa kama inajulikana kama kijiji, leo kufunguka na kuona mambo kama haya, hoteli kubwa kama hizi, utalii unakuja, shule zilizofunguliwa, vituo vya afya, magari ya polisi, patrol na kadhalika. Kwa hiyo mama ametumia fursa hii na tamasha hii pia kuvutia maendeleo na uwekezaji.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.